Wananchi mkoani Mtwara wameshauriwa kufuga ng'ombe wa maziwa ili kuwa na uhakika wa kupata maziwa ya kutosha, hivyo itarahisisha kutimiza azma ya WHO ambayo inahitaji kila mtu kunywa lita 200 za maziwa kwa mwaka, huku takwimu zikionyesha kuwa Watanzania wanakunywa lita 62 pekee kwa mwaka kila Mtanzania mmoja. Hayo yamesemwa na Profesa George Msalya ambaye ni msajili wa Bodi ya Maziwa Tanzania akiwa katika maadhimisho ya siku ya kunywa maziwa yaliyofanyika kitaifa mkoani Mtwara, huku mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu Abdallah Mwaipaya akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala. Faida Online TV tumefika eneo la tukio na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki na mimi.
Bado maziwa nchini kwetu hayatoshelezi. Tunazalisha nchi nzima maziwa lita bilioni 3.9. Ni maziwa kidogo sana ambayo tukigawana hayatutoshi. Na ndiyo maana Mtanzania mmoja anakunywa lita 62 tu kwa mtu mmoja kwa mwaka badala ya lita 200 kwa mtu mmoja kwa mwaka ambazo zimependekezwa na WHO na FAO. Kwa hiyo tunakunywa maziwa kidogo. Hatujawafikia wenzetu wa Kenya ambao wanakunywa lita 110. Hatujafika wenzetu wa India ambao wanakunywa lita 125. Hatujawafikia wenzetu wa Marekani ambao wanakunywa lita 175 kwa mtu mmoja kwa mwaka. Na wengine wamevuka na kwenda lita 300. Tanzania hatunywi maziwa, tunayapuuza. Wakati maziwa ni lishe tutahitaji wakati tutakapoumwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba tunatambulisha fursa ya uzalishaji. Wananchi wa Mtwara, fugeni ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe mmoja wa maziwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, anaweza kukupa faida kubwa. Faida ambazo tumezikokotoa kwa mwezi kwa ng'ombe mmoja ni kati ya shilingi milioni 1 na shilingi milioni 2, zaidi ya mshahara wa watu wengine.
Jina langu naitwa Athmani Mkochi, ni mwakilishi kutoka ASAS. Nashukuru sana wadau wetu Bodi ya Maziwa kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kutushirikisha katika masuala yao mbalimbali ikiwemo siku hii muhimu ya unywaji maziwa mashuleni. Tumeanzisha mradi wa au kitengo cha maziwa, unywaji wa maziwa mashuleni, tunaita School Milk Program. Tumeifanya katika mikoa mbalimbali, tunawatembelea wanafunzi, tunawapa maziwa, na kuna shule nyingine imefika hatua mbali kidogo, wanatenga mpaka bajeti kabisa ya kununua maziwa kwa wanafunzi wao, kwa sababu tuna maziwa ya bei rahisi kabisa. Sisi tuna maziwa mpaka shilingi 600. Mtaani huwezi kuyakuta maziwa ya 600. Maziwa bora kabisa, safi na salama. Kwa wazazi shule nyingine walitenga hizo bajeti, lakini wengine tunawapa bure, kwa kujua kwamba tunapowekeza kwenye afya ya mtoto basi tunawekeza katika taifa lijalo, kwa sababu hata wadau wanasema, nilimnukuu moja mkurugenzi wa shirika la afya duniani alisema, ukitaka taifa bora wekeza kwa mtoto, weka program maalum kwenye lishe yake ikiwemo kumpa na maziwa. Kwa sisi ASAS, kwa kuona mabosi zetu wakurugenzi wangu waliweka iko kitengo na sisi tunakisimamia kuhakikisha wanafunzi wanapata maziwa. Kwa hiyo mkoa wa Mtwara fursa ni hiyo, karibuni sana, tunawakaribisha. Hiyo program tunaweza tukaifanya tukashirikiana.
Tunajua ni siku ambayo inaadhimishwa dunia nzima, lakini Mtwara tumepata bahati ya siku hii kuadhimishwa kitaifa mahali hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, hasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais na uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya kwa kuwepo hapa pamoja nasi katika kuadhimisha siku hii. Mengi ya kuhusu maziwa na umuhimu yake yameongewa na msajili wa bodi ya maziwa. Mimi naomba niongee kidogo kuhusu maziwa yenyewe tunayapataje. Kama msajili alivyosema, maziwa yanaanza kwenye uzalishwaji. Na nani anazalisha maziwa? Ni ng'ombe, ng'ombe wa maziwa. Mtwara tumesikia kuna wasindikaji wawili tu. Maana yake pia inawezekana hata upatikanaji wa maziwa kwa ajili ya usindikaji ni mdogo. Sisi Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania tuna fursa ambazo tunawezesha wananchi katika kupata mikopo kwa ajili ya kununua ng'ombe, kupata mikopo kwa ajili ya kusindika, kuanzisha viwanda vya usindikaji, lakini kufanya shughuli zote za usindikaji na mnyororo wote wa thamani wa maziwa.